Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wapenzi watazamaji wa Kishki TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Bismillah, alhamdulillah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tunaenda kusoma hadithi nambari 221. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala wa Aba Bakr wa Umar kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin, muttafaqun alayhi. Zada Muslim la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim wa fi awwal qira'ati wala fi akhirih, wa fi riwayatin li Ahmad wan Nasa'i wa Ibn Khuzaimah la yajharuna bismillahir rahmanir rahim, wa fi ukhra li Ibn Khuzaimah kanu yusirrun. Wa ala hadha yuhmalu an-nafyu fi riwayati Muslim khilafan liman a'allaha. Kutoka kwa Anas, Allah muiradhi, anasema hakika Nabii wa Allah na Abu Bakar na Umar walikuwa wanafungulia sala kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zako wewe Mola wa walimwengu wote. Muttafaqun alayhi. Zada Muslim, ameongezea Muslim, la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wa fi awwali qira'atin wala fi akhiriha, si mwanzoni mwa kusoma wala mwishoni. Wa fi riwayati li Ahmad, na riwaya iliyoko Ahmad, wa Nasai, na Nasai, wa Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima, la yajharuna, hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim, hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine Ibn Khuzaima, kanu yusirrun, walikuwa wanaificha. Wa ala hadha yuhmalu nafyu, kwa maana hii itachukuliwa nafyu, kukanusha, fi riwayati Muslim, iliyo kwa riwaya ya Muslim, khilafa liman alaha, tofauti ya yule aliyetia kasoro. Alhadithu sahih, hadithi kwanza ni sahihi. Wa alahu ba'dhum bittirabi ruwatuhu, wameifanyia illa kwa kuchanganya baadhi ya marawi wake. Lakin qala al-Hafidh fi al-Fath, al-Hafidh anasema katika al-Fath al-juz'u thani raqam 266, وقال وقد اختلف الرواة عن شعبة في لفظ الحديث, wamekhtalifiana wapokezi kutoka kwa Shu'ba kunako na matamshi ya hadithi. Farawahu jama'atun min ashabihi anhu bilafdhi, kuna kundi wamepokea katika jamaa zake kwa matamshi kanu yaftatihuna, walikuwa wanafungulia bil alhamdulillahi rabbil alamin. Warawahu akharuna anhu bilafdhi, na wengine kwa kutoka kwake kwa matamshi falam asma ahadan minhum yaqra, sikusikia yeyote katika hawa akisoma bismillahir rahmanir rahim. Kadha akhrajahu Muslim fi riwayati Abi Daud, hivi ndivyo alivyofanyia takhriji katika riwaya ya Abu Daudi, Daudi Tayalisi wa Muhammad bin Jaafar. Wa kadha akhrajahu al-Khatib min riwayati Abi Umar ad-Darwi Sheikh al-Bukhari fihi, wa akhrajahu Ibn Khuzaimah min riwayati Muhammad bin Jaafar bilafdhaini, wa haulai min athbati ashabi Shu'ba, na hawa ndio watu ambao ni makini katika watu wa Shu'ba. Wala yuqalu hadha ittiraba min Shu'ba, wala haisemi kwamba hii ni ittirabu, mgongano kutoka kwa Shu'ba.
Lianna, kwa sababu sisi naqulu qad rawahu jamaatu min ashabi Qatada anhu bilafdaini, wamepokea kundi la Qatada kwa matamshi mawili. Fa akhrajahu al-Bukhari, amefanyia takhriji ya Bukhari fi juz'i al-qiraa, katika juzu ya al-qiraa, wa Abu Dauda wa Ibn Majah min tariqi Ayub, kwa tariqi njia ya Ayub, wa haulai wa Tirmidhi min tariqi Abi Awana, wote hawa kutoka katika njia ya Awana. Wal Bukhari fi juz'i al-qiraa, na Bukhari katika juzu al-qiraa, wa Abu Dauda min tariqi Hisham ad-Dastawai, wal Bukhari fihi wa Ibn Hibban min tariqi Hammad bin Salama, wal Bukhari fihi was-Siraj min tariqi Hammam, kulluhum an Qatada bilafdhi al-awwal, wote kutoka Qatada kwa matamshi ya mwanzo. Wa akhrajahu Muslim min tariqi al-Auza'i an Qatada bilafdhi lam yakunu yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim. Hizi ni riwayati ambazo wamezifanyia takhriji wanawachuoni wetu. Kuna maana maneno bilhamdulillahi rabbil alamin, ay bihadha lafdhi wa tawiluhu ala iradati ismu sura. Hapa wanamaanisha jina la hii sura alati kana tusama indahum bihadhihi aljumla, walikuwa wanaita alhamdulillahi rabbil alamin. Wadalu mina bilhamdi, ilikuwa wanaita pia kwa alhamdu, madhumunu ala sabili alhikaya, kama vile kuielezea. Bismillahi albaa almutaalliqu bilmahdhufi wa taqdiruhu abdau, naanza watathbutu albaa bighairi alfi, na ba itabakia pasipokuwa na alifu, likathrati simaliha, kwa kutumika mara nyingi. Huna wasmu na jina zaida liijlali dhikrihi taala, kwa utukufu wa kutajwa Allah. Wal ismu mushtaqun, na jina mushtaqun imma min sumu wa huwa arifatu wal ulu, imma kwa kitu kuwa juu wa imma min samihi, au kwa kuwa na thamani, wa hiya alalama lianna alisma alamatan liman wudhi'a lahu, kwa sababu jina huwa ni alama ya kile kilichowekwa kwa ajili yake. Wallahu huwa ajallu asmaihi ta'ala, ni katika majina yake matukufu. Wala yusamma bihi ghairuhu ta'ala, wala hawezi kujiita yeyote asiyokuwa Allah, akamuita mwanaye Allah, na hapo atakuwa amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Qala ba'dhu ulama innahu isma Allahi al-a'zam, hili ndio jina la Allah lililokuwa ni tukufu. Wa huwa alamun ala dhati aljalila, ni jina ambalo ni alamu katika dhati yake iliyokuwa nzuri. Mafunzo gani tunayapata kupitia hadithi hii? Sifatu qira'atu nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rashidin. Tumepata sifa ya namna alivyokuwa anasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu. Annahum kanu yastaftihuna qira'atu as-sala bilhamdulillahi rabbil alamin, walikuwa wakianza sala zao kwa kuanza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana hawasikiki wakiisoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti. Ziyadatul Imam Muslim akadat annahum la yadhkuruna albasmala. Ongezeko la riwaya ya Muslim imeweka msisitizo kwamba walikuwa hawahitaji kabisa kusikika bismillah, la fi awali alqiraa, si mwanzoni mwa kusoma, wala fi akhiri, wala mwishoni. Yadullu alhadithi ala anna albasmalata laysat min alfatiha, hadithi imeonyesha kana kwamba bismillah si katika suratul Fatiha. Fala tataayanu qira'atuha ma'aha, wala haiwi ni lazima kusoma pamoja nayo. Wa inama tustahabu ka ihda fawasili sura, bali inakuwa ni sunna kuiunganisha kama ilivyo katika kila sura. Wa fiha khilafu, lakini jambo hili la khilafu, wasayati tahqiquhu insha Allah taala, maelezo yake yatakuja Allah atakapokuwa ametuwafiki. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Ibn Khuzaima, hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Nasai na Ibn Khuzaima, annahum la yajharuna bil basmala, walikuwa hawadhihirishi Mtume na sahaba zake Abubakar na Umar hawaidhihirishi bismillah, winama yasiruna biha, isipokuwa walikuwa wanaisoma Sauti ya chini ya kujificha, ya kuficha. Qala al-Hafidh, al-Hafidh anasema wala hadha yuhmalu nafi fi riwayati Muslim. Kwa maana hii, kwa mantiki hii itachukuliwa kukanusha katika riwaya ya Muslim, wa huwa tawjih hasan, ni maelekezo mazuri. Qala fi sharh al-Qina, imesema katika sharh al-Qina, thumma yaqra'u bil albasmalatu sirra, kisha anasoma albasma sira kwa siri, walaysat min al-fatihati hakahu al-qadhi ijma'an sabiqa, na wala hiyo bismillah si katika suratul Fatiha, isipokuwa jambo hili amelisema al-Qadhi Iyadh ijma'an sabiqa, kuwa ni masala mujma alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tashtamilu ala ismi aljalala aljalalati alazim, inaonesha jina lililokuwa tukufu na kubwa. Wa sifatu rahmati wal khairi wal baraka, na sifa za rahma na khairi na baraka. Fa hiya alfadhun jalilatun, na ni matamshi matukufu. Yustahabu al-ityanu biha fi awwali kulli amalin dhi balin, yapaswa mtu kuleta jina hili katika kila amali iliyokuwa ni yenye hadhi. Min aklin wa shurubin, ikiwa ni kula, kunywa, wa jima'in, kukutana na mke kijinsia, wa ghuslin, kukoga, wa wudhuin, kuchukua udhu, wa dukhuli masjidi, kuingia msikitini, wa manzili, nyumbani, wa hammam, chooni. Fa hiya imma an tuhmala barakata wa khairiha, barakatin wa khairan, ima liwe nina baraka na khairi, wa imma an tadfa'a sharran wa adha, au lenyewe liwe ni lenye kuzuia shari na maudhi. Walbasmalatu inda fuqahaina alhanabila, ana bismillah katika wanawachuoni wa madhhabu ya Imam Muhammad, Imam Ahmad bin Hanbal, wajibatun wa mustahabba. Kuna bismillah ya wajibu na kuna bismillah ya mustahabba. Ya kwanza, fatajibu fil wudhui wal ghusli wat tayammum wat tadhkiyati wa said, ni wajibu kusoma bismillah kwa wakati unachukua udhu, kukoga na kutayamam na kuchinja na wanaporusha mshale kwa mnyama unataka kumlenga. Tusanu inda qira'ati alquran, inakuwa ni sunna kwa wakati unataka kusoma Qur'ani, wal akli na kula, washurbi na kunywa, wal jimaa na kukutana na mke, wa inda dukhuli alkhala, na wakati unaingia chooni. Kwa hiyo ni hukumu ya kusoma bismillah. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutarejea tena biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kurudi mapumziko tunaenda kusoma hadithi nyingine mpya ambako ni nambari 222. Tusome hadithi hii ndugu mtazamaji. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Nu'aym al-Mujmiri qala sallaytu wara'a Abi Hurairah radiyallahu anhu faqara bismillahir rahmanir rahim thumma qara bi ummil Qur'an hatta idha balagha wala ddallin qala amin wa yaqulu kullama sajada wa idha qama min aljulus Allahu akbar thumma yaqul idha sallam walladhi nafsi biyadihi inni la ashbahukum salata bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rawahu an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Nuaim al-Mujmir anasema sallaitu waraa Abi Huraira, niliswali nyuma ya Abi Huraira, Allah muwie radhi. Faqara bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Thumma qara bi ummi alquran. Ameanza bismillah akasoma suratul Fatiha yote mpaka alipofika wala dhalin akasema amin. Wayaqulu kullama sajada, na alikuwa akisema kila anapoenda kusujudu, wa idha qama min aljulus, na anapoinuka kutoka katika kikazi anasema Allahu akbar. Thumma yaqulu idha sallama, kisha akasema alivyotoa salam, walladhi nafsi biyadi, na muapa yule ambayo nafsi yangu iko mikononi mwake, inni la ashbahukum salata rabbi rasulillah sallallahu, hakika mimi nimewafananishia swala na swala ya mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake. Rawahu Nasai ibn Khuzaima, amepokea hadithi ya Imam Nasai na Ibn Khuzaima. Alhadithu hasan wa minhum man dha'afa. Hadithi iko katika daraja ya hasan, lakini wapo wanawachuoni walio idhofisha. Faqad dhakarahu al-Bukhari ta'liqan, al-Imam Bukhari ameitaja katika kitabu chake kwa kufanya ta'liq. Waqala Ibn Hajar fi al-Fath, Ibn Hajar katika al-Fath anasema akhrajahu Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima wa an-Nasai wa huwa asahu hadith warada fi al-bab wa alahu az-Zal'i, ameipa ila Zal'i. Wa ajaba Ibn Hajar amman qala, na Ibn Hajar amewajibu wale waliosema inna ghaira Nuaimu rawahu biduni dhikri al-basmala, aliyepokea kinyume na Nuaimu ameitaja pasipo kuweka basmala. Faljawabu anasema anna Nuaiman thiqa, Nuaiman thiqa wa fatuqbalu ziyadatuhu, itakubalika ziada yake. Wa naqala an-Nawawi fi al-Majmu', na Imam Nawawi amenukuu katika al-Majmu' tashihuhu wa thubutuhu an Daraqutni wa Ibn Khuzaimah wal Hakim wal Baihaqi. Wasuila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliulizwa an hadha al-hadith, kunako hadithi hii anasema ittafaqa ahlu al-hadithi ala annahu lam yathbut fil jahr bil Fatihati hadithun sarih, wamekubaliana wanachuoni wa hadithi ya kuwa haijathibiti katika kudhihirisha suratul Fatiha hadithi sahihi. Wa inama yujadu sarihan fi ahadithi mawdhu'a, yapo maneno ya wazi katika hadithi ambazo ni maudhu. Wala dhalin, ad-dalal fi al-kalam al-arab, maneno mageni yaliyokuja katika hadithi hii kuna wala dhalin. Ad-dalal fi kalami al-arab, dalal katika maneno ya Kiarabu huwa dhihab an sunani al-qasdi, ni kwenda kinyume na utaratibu uliozoeleka, wa tariqul haqi, na njia ya haki, wal asl ad-dalalin, asili ya neno wala dhalin ilikuwa ni ad-dalalin, thumma udghimatu lam fi lam, kisha ikaingizwa lam katika lam nyingine kabakia lam moja. Mafunzo tunayapata kwa maana ya kuwa katika hadithi hii istihbabu aljahr bilbasmala fi awwal alqiraati fi salah, ni sunna kusoma bismillah katika mwanzoni mwa suratul Fatiha. Qala fi sharh al-Mughni, imekuja katika sharh al-Mughni, wa sah hadithi warada, ni hadithi zilizo sahihi ambazo zimewaridi. Waqad bawwaba alayhi an-Nasai fi sunanihi. An-Nasai ameweka mlango katika sunani yake, faqala al-jahru bismillahir rahmanir rahim, kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Waqad suila Sheikh al-Islam an hadha al-hadith, Sheikh al-Islam aliulizwa kuhusu hadithi hii, faqala, akasema ittafaqa ahlul hadithi ala annahu lam yathbut fil jahri biha hadithun sarih, haijathibiti hadithi kunako na kudhihirisha bismillahi hadithi iliyo wazi. Wa inama yujadu sarihan fi ahadithi mawdhu'a, ipo hadithi zilizo wazi katika hadithi ambazo ni maudhu. Wa bihadha fala hujjatan fihi ala hadha alhukm, kwa hivyo basi hapatokuwa na hoja kuhusu hukumu hii. Wala yuqawamu la haditha sahiha mimma dhukira wa man lam yudhkar, haiwezi kapambanishwa hadithi sahihi haiwezi kapambanishwa hii hadithi na hadithi zilizo sahihi zilizotajwa na zile ambazo hazijatajwa. Istihbabu qawlu amin, Pia tunajifunza katika hadithi hii ni sunna kusema amin pale ambapo imamu atamaliza kusoma Suratul Fatiha, mada biha sautahu, kwa kurefusha sauti kwa kusema amin. Wayuayidu hadha ma rawahu al-Hakim, na inaipa nguvu hoja hii kile kilichopokelewa na Al-Hakim juzu ya kwanza ukurasa 357 na Al-Baihaqi juzu ya pili ukurasa 46. Wasahahahu min hadithi Abi Huraira qala, na akasahihisha katika hadithi ya Abi Huraira akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha balagha wala dhalin yaqul amin. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika wala dhalin, akimaliza kusoma suratul Fatiha anamalizia kusema amin. Yamuddu biha sautahu, anarefusha sauti yake, hata yasmau ahlu safi alawwal, hadi wanasikia watu wa safu ya kwanza. Fayartaju almasjidi, na ngurumo unapanda msikitini kwa watu wote kuitikia amin. Ataminu huwa min tabi'i dua, kuitikia amin katika tabia ya dua, ai yakhtimu bihi ad-dua, inakuwa ni katika kinachomaliziwa dua. Maanahu istajib, ewe Allah itikia. Wa yuqalu ta'min ba'da saktatan latifa ba'da alqiraa, na husoma amin ni baada ya kinyamazo kifupi baada ya imam kumaliza suratul Fatiha, liyulama annahu laysa min alquran, ili yule anayesikia aliyokuwa anasoma wala dhalin ananyamaza kidogo amin, ili yule anayesikiliza asikaona kwamba amin haya ni katika suratul Fatiha. Fil hadithi mashru'iyatu takbir lintiqal min rukunin ila rukunin akhar, katika hadithi hii imetajwa takbirati zipo za vihamo kutoka katika nguzo kwenda katika nguzo, kama vile kutoka katika qiraa kwenda katika rukuu, na kutoka katika rukuu kuja katika i'tidal, kutoka katika i'tidal kwenda katika sujud, kutoka katika sujud sijida kuja katika aljulus baina sajidatain, kutoka katika sajidatain kwenda katika sijida ya pili, wa raf'i min as-sajdati thaniya ila rak'ati thaniya. Vipo takbirati ni wajibu, ni wajibu na ni sheria kuzileta hizo takbirati, na hatakiwi kuhama mtu pasipo kuleta hizo takbirati. Ndugu mtazamaji, hakika hii ni faida kubwa tumepata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tumejifunza kwamba ni lazima kusoma Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala, na tutaendelea kusoma katika kipindi kingine kijacho. Nikualike uwe ni mwenye kujiunga nasi katika Kishki Online TV, na wala usiache kusubscribe channel yetu na kutuma linki kwa ndugu yetu yeyote katika Waislamu, ili na yeye aweze kuwa nasi katika hichi kipindi na vinginevyo katika vipindi vinavyorushwa hapa hapa Kishki TV. Nasalullah al-ikhlasa fil amal wa sidqi fil qawli wa thabati fil amri, wa nasalullah jalla wa ala an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana al-batila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-tafsir wa ta'wil. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina. Allahumma nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila al-liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.